Haleluya, haleluya, haleluya. Ni jioni njema nzuri sana sana sana, ni jioni ya pekee, ni jioni ya pekee, ni saa nzuri ya kipekee mno mno mno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pole kwa changamoto zote na mapitio yote uliyopitia tangu asubuhi. Ni jioni ambayo Bwana ameiruhusu na tupate maombi, pate maombi ambayo maombi haya yatakuwa ni ufunguo unakwenda kufungua vitu vingi katika maisha yangu, katika maisha yako, katika maisha ya wengi, katika kila mmoja anayeenda kusikiliza, hata ambaye hatasikiliza. Kwa jina la Bwana nguvu zake zinapita, zinaenda kutembea. Oh, kayaamini, kaombe kwa imani kabisa maombi haya. Tafadhali, tafadhali usisikilize tu, lakini ingia na yachukue kwa imani unaposikiliza, kwa sababu Bwana anakwenda kuruhusu jambo kwa utukufu wa jina lake. Haleluya, haleluya. Karibu tupate kuomba, alafu nisome neno, alafu tuingie sasa moja kwa moja kwenye maombi. Nitasoma neno, nitaenda kwa ufupi, alafu maombi tutakwenda kwa muda mrefu kadri Roho wa Bwana atakavyotujalia. Baba, Baba Jehova, Bwana wa mabwana, uhimidiwe, litukuzwe jina lako, limetukuka, ni la milele, lina nguvu za milele, linatenda mambo ya milele. Asante kwa jioni nzuri ambako tunaelekea usiku. Ya Bwana, naomba Roho wako awe nasi saa hii tunapoingia katika maombi haya, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaanza sasa. Amina. Neno la Mungu Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili tutautumia huu katika kuomba, lakini ujumbe uliopewa wakati na tafakari maombi ya jioni hii ni ile kwamba kuomba ili tupewe, kutafuta ili tupate, na kubisha ili tufunguliwe, katika Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7. Nisome Isaya 52 mstari wa kwanza, nasema: amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Mstari wa pili, jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa, jifungulie vifungo vyako wewe uliyefungwa. Maombi haya ni ya kufungua vilivyofungwa, maombi haya ni ya kufungua palipofungwa. Kwa hiyo utakapoomba kwa imani, kwa imani hakikisha kwamba Bwana anakwenda kufanya. Amini kwamba anakwenda kufungua. Uweza utokao juu unakwenda kufungua yaliyofungwa. Na amesema amka, umechoka, una huzuni, umeteswa na dhambi fulani imekupa unyonge. Sasa amka kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kwa maombi haya nguvu ya dhambi itavunjwa, nguvu ya vifungo itavunjwa, nguvu za giza zitaharibika, kazi za kipepo zitaachia kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi na uganga zitavunjwa, magonjwa yanakwenda kuondoka kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Naziona nguvu za Mungu nami naamini zinakuingia na wewe saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na sasa tunaingia moja kwa moja kwenda kuomba. Kumbuka pia katika Mathayo 7:7 amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tunahitaji kufunguliwa. Hapa amesema kufunguliwa vifungo vilivyokufunga, vifungo vya shingo yako, vifungo vya nafsini, vifungo vya fikra, vifungo kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye mali, kwenye ndoa, kwenye kila eneo, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtu wa Mungu, karibu. Usifikiri kingine chochote, fikiri sasa habari ya uweza wa jina la Yesu na neno ile ambalo amesema amka, amka, jivike nguvu zako, wewe ambaye uliishiwa nguvu katika mchana, asubuhi, au mwaka uliopita, au mwaka huu, au mwezi uliopita, umeishiwa nguvu hata sasa. Hata sasa yuko Bwana wa mabwana saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kaa tayari kwa ajili ya kushambulia. Haya ni maombi ya mashambulizi, haya ni maombi pia kwa ajili ya kumtukuza Bwana, ni maombi ambayo anakwenda kufanya jambo kwa utukufu wa Yesu. Kwa hiyo kaa tayari kama askari, kwa sababu mambo yote ya kiroho tunakwenda kishujaa, tunakwenda kijeshi, kwa sababu Bwana wa majeshi yeye ndiyo jina lake Mungu wetu. Nasi tunapoingia kwenye haya maombi ni vita, Maombi ni vita, maombi ni vita. Kuna vitu vya giza vinapigwa saa hii kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye nchi kavu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Msikilizaji, twende na mimi tuombe toba na rehema, toba na rehema, toba na rehema. Baba, tunaomba toba na rehema, utusamehe tangu asubuhi mpaka muda huu. Yako mambo mengi tumekutenda dhambi, tumekutenda uovu tu kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Ninaomba msamaha, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, uturehemu e Bwana. Rehemu msikilizaji, mtazamaji, msamehe Bwana Yesu, kwa damu yako apate kusamehewa, kwa damu yako apate kusamehewa, kwa damu yako apate kusamehewa. Oh, damu yako ikanene mema, damu yako ikatakase, damu yako ikaoshe, damu yako ikatuondolee kila namna ya uovu na uasi, kila namna ya vifungo na uharibifu. Naomba damu yako ikaondoe, damu yako ikaondoshe, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, damu yako iturehemu, turehemu e Bwana, tusamehe Bwana. Naomba msamaha wa dhambi, oh, tuondolee kwa neema yako, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Pokea maombi haya tunayokuja nayo sasa, pokea kwa uweza wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Baba. Msikilizaji, mtazamaji, twende pamoja na mimi mwanzo hapa, alafu baadaye tutaendelea sasa kila mmoja mmoja. Twende ukisema, e Baba, ninakushukuru kwa uweza wako tangu asubuhi mpaka saa hii. E Bwana, asante Mwokozi, asante kwa ulinzi wako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa uweza wako. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Bwana, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji neema yako. Malaika wako wanizingire sasa katika maombi haya, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika wa Bwana wakawa upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu zako e Bwana zikaingilie sasa kile kifungo walichofunga kwa maneno, kile kifungo walichofunga kwa irizi na uchawi na uganga, kile kifungo walichofunga watoto wangu, kile walichofunga kwa kijana, kile kifungo walichofunga kwenye maisha yangu, saa hii kwa jina lako kikaanguke, kikavunjike, kikaharibike, kisisimame tena. Kwa neno lako umesema niamke, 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 nijivike nguvu na nijifungulie vifungo vya shingo kwa maombi haya. Yesu, asante ya kwamba vifungo vinakwenda kuondoka, vifungo vinakwenda kuondoka katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Kila aina ya kifungo kilichowekwa nafsini, mwilini, rohoni, kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye malango, kinakwenda kuvunjika. Sema kwa jina la Yesu, kila kifungo walichoweka kwa matamko yao, kwa sadaka za makafara yao, sema kwa damu ya Yesu, kwa sadaka iliyo teule ya milele, kila kifungo walichoweka na kwenda kukivunja sasa, na kwenda kukibomoa sasa, kinakwenda kuharibika sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema tena nami, e Baba, naomba nitazame kwa uweza wako. Sema Bwana Yesu, naomba nijaze nguvu, jaze nguvu za Roho. Naomba mafuta, sema naomba mafuta, mafuta ya kuomba, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema naomba nguvu zako, sema naomba na ufunuo wako katika maombi haya kwa jina lako e Bwana. Sema e Bwana Yesu, umesema katika Mathayo 7:7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Oh, asante Yesu kwa neema yako. Na katika Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili umesema niamke, na tena umesema ni vifungo vyangu vikaondolewe, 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 vikaondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya sasa, malaika na wakuje, malaika wasimame upande wetu, malaika wasimame upande wangu, malaika wasimame upande wako, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa vita. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, mbingu zako ziachilie moto na malaika, nguvu zako Bwana zikazunguke pande zote kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji. Mwingine yuko hospitalini, yuko hoi kabisa, mwingine yuko ana njaa, hajapata chakula mchana, mwingine yuko Bwana ana mawazo mengi, hana fedha, Hana fedha za kulipa ada, hana fedha za kununua chakula, hana vitu mbalimbali. Bwana, watoto wako Baba, naomba saa hii nguvu zako zishuke, malaika wako wa ulinzi na uweza wako wa kimbingu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mamlaka za kipepo zinazoachiliwa kwenye anga saa hii popote walipoziachilia kwa njia za uchawi na uganga, katika jina la Yesu nakwenda kuporomosha mpaka nchi, nakwenda kuporomosha mpaka kwenye mashimo yao. Wamewekwa mashimoni na uweza wako, na sasa naamuru wakarudishwe huko kwenye mashimo katika jina la Yesu, wakarudishwe kwenye mashimo, wakarudishwe kwenye mashimo, wakarudishwe kwenye mashimo, wakapigwe na kuharibiwa. Nguvu za uchawi zinazopita angani ninazipiga kwa jina la Bwana. Nguvu za uchawi na uganga zinazopita kwenye ardhi ninazipiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Nguvu za uganga na uchawi, maroho ya utafiti yanayotafiti tafiti sahihi, manguvu, mamlaka za kuzimu zinazofuatilia watakatifu wa Bwana, zinazofuatilia watumishi wa Bwana popote sahi, katika jina la Yesu ninazipiga kwa neno la Bwana. Ninazivuruga hizo kazi za uganga na uchawi, ninavuruga hiyo mamlaka ya kipepo ambayo wameiachilia saa hii ili kuleta vurugu kwenye ndoa, ili kuleta magomvi kwenye ndoa, ili kuleta uhasama kwa ndugu na ndugu, ili kuleta vurugu katikati ya familia, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, uweza wako sasa ukapite na kuondoa vifungo, vifungo walivyowekewa watoto wako, vifungo walivyowekewa watumishi wako, vifungo mbalimbali vya maneno wameviweka mchana na asubuhi waliweka, walitamka matamko na usiku wamejiandaa kutamka matamko. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, e Bwana, juu yetu, e Bwana, watoto wako, hayo matamko walioyaweka, hayo matamko na maagano walioagana, kwa jina la Yesu tunayavunja vunja kwa jina la Yesu. Vifungo walivyotuwekea Baba, vifungo hivyo sasa vivunjwe kwa jina lako. Umesema vikavunjwe, tukaondolewe vifungo e Bwana. Wako walionyongea, wako ambao wamelala chini, wako ambao wameinamisha vichwa vyao. Kuna watu wengine nafsi zimeinama Bwana. Jioni hii Baba na kuomba, tazama, nafsi zao zimeinama, nafsi zao zimeinama kwa sababu ya mahitaji mbalimbali, kwa sababu ya maudhi waliofanyiwa, kwa sababu ya mabaya waliofanyiwa, wanaonewa, wanaonewa. Na wewe Baba ni Baba wa milele, mfalme wa falme, ambaye kwa neema yako na rehema zako umesema watu waamke, waliokaa chini, waliokaa chini katika hali ya nafsi zao rohoni mwao, watakiwa kuamka sasa kwa jina la Yesu. Unatakiwa kuamka wewe ambaye umenyongea, unatakiwa kuamka kwa jina la Yesu. Na kama una mtu ambaye ni mgonjwa, endelea na maombi haya kwa imani kwa jina la Yesu. Huyo aliyenyongea na aliyekaa kitandani, kwa maombi haya kwa jina la Yesu, iko nguvu ya roho inatembea, inapita sasa mpaka kwa hospitalini, inapita mpaka nyumbani kwako, inapita mpaka kwenye biashara yako, inapita mpaka kwako hapo uliposimama. Nguvu za Bwana zipite, Roho wa Bwana pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu Bwana, Roho wa Bwana wa Bwana, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu sana, naomba uweza wako upite saa hii, upite kila eneo, upite kila mahali, upite sasa ukiviondoa vile vilivyosimama vya uchawi na uganga, vile vilivyosimama vinavyopitishwa kwenye anga na kwenye ardhi, ninavivuruga kwa jina la Yesu, ninavivuruga kwa jina la Yesu, navipiga, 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 navipiga vyote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila aina ya uganga na uchawi unaotembea tembea, mapepo na majini yaliyotumwa kwa vijana, yaliyotumwa kupeleka uzinzi na uasherati, yaliyotumwa kupeleka mawazo ya hofu na mashaka, waliotumwa kupeleka mafarakano, nami ninawapiga na wafarakanisha kwa jina la Yesu, wakose njia. Wale walioachiliwa ili kuleta ajali na mauti, ninapiga uwezo wao na nguvu zao, na wapiga upofu, ninavuruga njia yao, navuruga na vyombo vyao, naamuru kwa jina la Yesu magurudumu yao yaondolewe, magari yao yaondolewe magurudumu kwa jina la Yesu, kwenye anga, kwenye maji, kwenye ardhi, kwenye nchi kavu, katika jina la Yesu, magurudumu yao wanaofuatilia watakatifu wako, hizo njia za kuzimu ya Bwana, naamuru ziharibike. Ziharibike kwa jina la Yesu, ziharibike, ziharibike kwa jina la Yesu, ziharibike. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, omba, omba. Ni maombi ya vita kwa jina la Bwana. Majeshi ya Bwana ni elfu elfu, o malaika wa Bwana ni mamilioni kwa mamilioni. Sai wametuzunguka, wanatulinda. Hata hapo ulipo wapo sasa, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana washambulie kaskazini na kusini, malaika wa Bwana washambulie kusini magharibi, washambulie mashariki na Kaskazini, washambulie kwenye anga na kwenye ardhi, wazipige hizo nguvu za uchawi na uganga. Ninararua rarua kwa jina la Yesu na ninaamuru kupigwa hivyo vitu vya giza vilivyosimamishwa ambavyo vimeleta unyonge, vimeleta kukaa, kuwezeshwa wewe kwamba ukae chini katika jina la Yesu, kwa uweza utakao kuinua sasa ukuwezeshe kusimama. Waliwezesha kwamba ukae, uweza wa Bwana ukuwezeshe kusimama katika jina la Yesu Kristo. Inuka, jifungue katika vifungo hivyo. Kwa maombi haya vifungo vyako vinafunguliwa, vifungo vya nafsini vinaondolewa, vifungo vya kipepo vinaondolewa kwa moto ulao, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu Kristo. Iwe vita saa hapo ulipo, iwe vita hapo ulipo kwa jina la Yesu. Walionyang'anya haki yako iwe vita kule mahakamani kwa jina la Yesu, ikawe vita, haki yako ikarudishwe kwa jina la Yesu. Oh, kila mahali walipokaa, vikao walivyokaa na wanavyotengeneza saa hii, vikao vya wachawi, vikao vya watu wenye hila mbaya, na vipiga hivyo vikao kwa jina la Bwana, na farakanisha na wagonganisha mawazo yao, na gonganisha usemi wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana amesema ukiomba utapewa. Unaomba amani, amani ikujilie. Unaomba furaha, furaha ikujilie. Unaomba kufanikiwa, kufanikiwa kukujilie. Unaomba kuendelea kumjua Yesu na kumsogelea zaidi na zaidi, na ikujilie kwa jina la Bwana unapewa. Amesema mwenyewe tukiomba tutapewa. Amesema tukibisha tunafunguliwa. Ukafunguliwe mlango na tena ukafunguliwe kutoka kifungo kilichokukamata katika jina la Yesu. Napiga kifungo walichoweka, kifungo cha uchawi, kifungo cha ulozi na uganga, kifungo chochote na maagano walioyaweka ili uteswe maisha yako, na upiga huo uwezo na nguvu hizo, na zivuruge na zitawanyike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Isisimame hata moja kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu, hiyo kamba ya mauti walioiweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee. Napiga hizo nguvu za kipepo, napiga hizo roho za magonjwa na mauti walioziachilia kwa jina la Yesu. Napiga hivyo vidonda vya tumbo vilivyoletwa, napiga hiyo kansa walioileta, napiga hiyo maroho ya kansa na ukimwi, napiga hiyo magonjwa yaliyoletwa kwa njia za kichawi, oh, vidonda hivyo walivyoachilia, napiga hiyo nguvu ya kipepo kwa neno la Bwana, napiga hiyo nguvu walioiachilia ili kuleta ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ikuachie maisha yako, ikuachie nafsi yako. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kifungo walichokinena, kifungo walichokuwekea, hicho kifungo walichosimamisha, moto ulao na upite moto, moto ulao na upite moto, moto wa damu Yesu, moto, moto kwenye hiyo miguu, moto, kifungo cha miguuni kiondolewe, kikuachie, kikuachie, kikuachie hicho kifungo walichoweka kwenye miguu yako, napiga hicho kifungo kwa jina la Yesu. Popote sasa mahospitalini, e Baba, Baba unaona mahali pale hospitalini, e Bwana, unaona jinsi walivyoweka mitego na mateso, wameandaa mauti, e Bwana, pale hospitalini. Nami Baba wa mbingu na nchi nakusihi sahi, e Bwana, mbingu zako ziruhusu malaika waende pale hospitalini, waende hapa Bwana alipo msikilizaji, mtazamaji huyu. Asante Yesu kwa uweza wako unaopita na kuondoa kifungo walichoweka, na kuondoa mipango ya mauti walioweka, na kuondoa uzito waliouachilia, na upiga huo uzito kwa jina la Yesu, na piga hicho kifungo kwa jina la Yesu, na piga mipango yote ya kipepo inayotembea angani, safari za wachawi nazipiga, za kaskazini na kusini nazipiga, za kusini nazipiga, za mashariki magharibi nazipiga kwa jina la Yesu nazipiga. Malaika, malaika, mko wengi, mko wengi, mko wengi, malaika wa Bwana Yesu, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa kuokoa, kaokoe pale hospitalini, kaokoe wengine wameandaliwa kufa jioni hii kwa jina la Yesu. Nafunga mipango ya kufa, naifuta mipango ya kufa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wameandaliwa kupata ajali katika jina la Yesu, kama uishivyo wewe Bwana, ninaipiga hiyo mipango ya ajali, ninaipiga hiyo mipango ya ajali, ninaibomoa, ninaivunja isipate uhalali wala uwezo wa kusimama katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yote, mipango ya ajali walioisimamisha, walioitegesha, wanaoiandaa itokee usiku, naivunja yote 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 yote, popote popote, e Jehova, katika mwezi wa 11 na mwezi wa 12, mipango ya kipepo yote naipiga, mipango ya kuzimu yote naiharibu, isisimame hata mmoja katika jina la Yesu. Roho za mauti vunjika, haribika. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Bwana wa utukufu, uweza wako upite, upite, utusimamishe, ututetee, watetee watu wako ambao wako safarini, watetee watu wako ambao wataenda safari, wafunike damuni mwako e Bwana. Watoto wa shule, watoto wa shule, damu yako iwanenee mema Baba, wanapo Toka shuleni wanapokuja nyumbani, wanapotoka nyumbani kwenda shuleni, katika jina la Yesu ya Bwana, hata likizo watakayoipata, nguvu zako zikawalinde kwa damu Yesu, adui asiweze kupenyeza cha kwake chochote kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba kama ulivyosema Yesu kwamba tuombe. Tunaomba Baba, tunaomba Baba, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji uweza wako mwenye uweza, ukatawale sahi Bwana, ukatawale juu ya watoto wako. Nami naomba mafuta yako juu ya msikilizaji, mtazamaji, mtu yuko anaomba Bwana, sikia maombi yake Bwana, achilia nguvu zako ziingie ndani yake, achilia uweza wako mchaze ndani yake, achilia uweza wako mchaze Bwana, achilia nguvu zako zimchaze Bwana, katika jina la Yesu. Hapo hospitalini, hapo kwenye gari ya Bwana, hiyo huzuni ikaondoke Bwana, kama ulivyosema inuke ajikung'ute, maana unasema hakitaingia kilicho kinyonge, wala unajisi hautaingia kwa watakatifu. Mahali petu hautaingia kwenye nyumba zetu, kwenye kanisa, kwenye magari, kwenye maeneo yetu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Bwana wa mabwana, Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa utukufu uliojaa neema na rehema, ninafukuza, ninabomoa, ninaangusha hiyo kazi ya miungu na uchawi na uganga, ninapindua pindua viti vya enzi walivyosimamisha vinavyojadili mabaya, ninavivunja, ninavibomoa. Yesu tukuzwa, Yesu inuliwa. Oh, watu wako wakainuka kutoka magonjwa, kutoka mauti na kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. Ndio. Ndio, vifungo vya kwenye uchumi tunavipiga, viachie uchumi wako. Bwana amesema jifungulie vifungo vyako kwa jina la Yesu. Amesema oh, vifungo vifunguliwe, viondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Jikung'ute, oh, jifungulie vifungo vya shingo yako, vifungo vilivyowekwa, oh, nira ya kipepo waliokuwekea ili uishi kwenye mateso na maumivu, ili uendelee kuishi kwenye desturi za mababu au kwenye desturi za magonjwa au kwenye urithi wa magonjwa na laana na mikosi na hasara kwenye maisha yako, kwenye fedha zako, kwenye uchumi wako. Tunaipiga roho ya hasara na urithi mbaya kwa jina la Yesu, na uvuruga na upango mpango mbaya na uangusha na uangusha kwa jina la Yesu, na uanguke na uvunjike sasa. Kifungo alichoweka kwenye kazi yako ofisini, na piga hicho kifungo kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana sema unapiga hicho kifungo sasa. Malaika waende waondoe, na nguvu zake aliye juu ziende na kuondoa hicho walichosimamisha, hicho walichoweka katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kiondolewe, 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 kiondolewe kwenye ofisi yako, kiondolewe kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kiondolewe hicho kifungo, kiondolewe huo unajisi walioweka, na amuru uondolewe, uondolewe kwa jina la Yesu Kristo, uondolewe huo unajisi wa kipepo waliouachilia katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo walivyoviweka viharibiwe vyote sasa, viachie kwa jina la Yesu. Vifungo vya fikra, fikra zako ziendelee kuwa huru kwa jina la Yesu, kumjua Bwana na kujua neno lake katika jina la Yesu. Fikra zako ziachiliwe Baba, tunaendelea kuombea fikra na fahamu zetu, e Bwana, ziendelee kuwa huru kabisa, zisiwe na kifungo chochote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto ulao pite, moto ulao, iwe vita Bwana, iwe vita. Ndio, ndio, ndio. Iwe vita, iwe vita, iwe vita Bwana, iwe vita. Mbingu zako ziachie kwenye malango haya Bwana, kwenye malango ya msikilizaji, mtazamaji, kwenye malango ya Tanzania, kwenye malango ya kanisa, kwenye malango ya familia zetu, kwenye malango ya watoto wetu. Iwe moto, iwe moto, kila cha mauti na kuzimu kipigwe, kivunjwe vunjwe, kiharibiwe. Na fukuza na angusha ngome na mamlaka na nguvu zao. Yesu Jehova Bwana wa mabwana, Yesu Jehova Bwana wa mabwana, Yesu Jehova Bwana wa mabwana, asante kwa uweza wako na nguvu zako, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Kila kifungo walichoweka kinaondoka, kifungo cha maneno kiondoke, kifungo cha uchawi kiondoke, kifungo cha magonjwa kiondoke, kifungo walichoweka kwa matambiko na manuizo yote na kipiga. Achia maisha ya mtu wa Mungu aliye hai, mtoto wa Mungu, vunjika ya kifungo, kifungo chochote walichokuwekea ni saa ya kuondolewa, kiondolewe, kiharibiwe kwa jina la Yesu. Ninakipiga kwa neno la Bwana, ninakivuruga kwa jina la Yesu Kristo. Amini, unafunguliwa na yule ndugu yako anafunguliwa, na yule aliyeko nyumbani kwako anafunguliwa kwa neno la mtumishi wa Bwana. Anasema afunguliwe, aachiliwe na uzito uliomkamata, aachiliwe na mauti iliyomkamata, aachiliwe na kamba za mauti alizowekewa. Ninaamuru zivunjike sote sote kwa jina la Yesu. Ninaamuru zikatike sote sote kwa jina la Yesu. Ninavipiga vitu vyote walivyosimama navyo kwa njia za giza kwa jina la Yesu. Moto ulao na upite sasa, hicho Kifungo walichoweka kwenye huduma, tunapiga hicho kifungo kwa jina la Yesu, tunavunja hicho kifungo, kiachie kwa jina la Yesu. Hicho kifungo cha kuzuia huduma kuendelea, hicho kifungo cha kuzuia karama na vipawa kuendelea, hicho kifungo cha kuzuia nyota yako ising'ae katika jina la Yesu. Yesu ndiye nyota ya asubuhi inayong'aa. Yesu ndiye nyota ya asubuhi inayong'aa. Angalize nyota yako, nyota yako iliyofungwa tunasema ifunguke kwa jina la Bwana. Ninasema, ninatamka hiyo nyota yako ifunguliwe, kibali chako kifunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu iliyokamata maisha yako iachie hiyo nguvu ya dhambi, kuachie kifungo cha dhambi, kifungo cha ulevi, kifungo cha pombe vunjika, kifungo cha sigara pigwa vunjika, kifungo cha bangi pigwa vunjika, kifungo cha madawa ya kulevya pigwa vunjika. Achia vijana, achia, achia watu, achia watu wa Mungu, achia watoto, achia haraka watoto wa Mungu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo cha ulevi pigwa vunjika, haribika. Achia ndugu zetu, achia vijana kwa jina la Yesu. Kifungo cha ulevi na kukata kata na kupiga ndio, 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 hicho kifungo cha ulevi, hicho kifungo cha pombe, pigwa vunjika, bomoka kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa vunjika, bomoka kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo cha kiburi na jeuri, hicho kifungo alichoweka jeuri na kiburi, hicho kifungo alichokuwekea, hicho kifungo kilichoachiliwa kwa kijana wako, ninakipiga hicho kifungo kwa jina la Yesu. Ninakipiga kiharibike kwa jina la Yesu. Ninakivunja kwa neno la Bwana. Oh, kwa jina la Bwana ambaye amesema tuite naye ataitika, naye ambaye amesema kwamba tukiomba tunapewa, tukibisha tunafunguliwa mlango. Kifungo kilichofungwa kinaondolewa, mlango walioweka ili kwamba kufungia maisha yako, ninapiga huo mlango na upiga kwa jina la Yesu, popote kijijini ulipo, popote mjini, popote popote nyumbani, popote shambani, popote ofisini, popote hapo ulipo, kwa jina la Yesu. Baba, naomba nguvu zako saizi shuka hapo, zipige hiyo nguvu na iachie kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya kipepo, vifungo vya mauti haribika, achia. Vifungo vya uganga na ulao na ulozi haribika. Vifungo vyote walivyoweka na vunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Moto ulao na upite, moto ulao na upite, moto ulao na upite katika jina la Yesu. Kwenye miguu, moto ulao na upite na upite na upite, iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto, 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 moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, ndio, ndio. Malaika, peleka, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa watoto wa shule, kwa watoto wote, pote pote pote, shule ya sekondari, shule ya msingi, pote pote kule chuoni, damu ya Yesu pita, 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 pita. Maagano mabaya na vifungo walivyoweka kwa mwanafunzi viharibike, vifungo vya akili viondoke, viondoshwe kwa jina la Yesu. Akili yako ifunguliwe, upewe uhuru katika jina la Yesu Kristo, upewe kufaulu na usiwa kufeli masomo tena kwa jina la Yesu Kristo. Na hicho kifungo cha uzinzi wa sharati walichoachilia kwa mwanafunzi hapo chuo na kipiga kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo na kikatike, kiharibike katika jina la Yesu. Ni moto ulao. Hicho kifungo cha uasherati, ushoga, ulawiti, vunjika, bomoka, toka, achia vijana, toka, achia watoto kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kifungo cha uzinzi wa sharati, pigwa kifungo cha ushoga na ulawiti, pigwa kwa jina la Bwana, vunjika, haribika, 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 achia kwa jina la Yesu, achiliwa maisha yako yaachiliwe. Nasema nafsi yako iachiliwe, amani yako iachiliwe, furaha yako iachiliwe, baraka zako ziachiliwe, baraka zetu, maisha yetu, amani yetu, ushindi wetu uwe huru, hakuna wa kuzuia. Tumepewa na Bwana, cha Bwana hakiwezi kuzuiliwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake na uwezo wake ukuinue. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, mafuta ya kuomba ya kujilie tena, ya kujilie tena, ya kujaze katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme na Jehova Bwana Mungu mwenye uweza wote na mamlaka na nguvu, kwa moto ulao kwa jina la Yesu, kwa moto ulao katika jina la Yesu, kwa moto ulao katika jina la Yesu, unapewa nguvu, unapewa kushinda, unapewa kuinuka, unapewa kuinuka, maana ndiye aliyesema amka, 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 inuka, inuka, inuka. Nami nasema inuka, simama, tembea, wezeshwa, wezeshwa, wezeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Oh, hizo nguvu ziendelee kukujaza mpendwa, ziendelee kujaza nafsi yako, ziendelee kujaza maisha yako. Uweza wake na nguvu zake aliye juu umiminike, umiminike, umiminike kwetu, umiminike kwa watoto wako, umiminike kwa ujana wako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kila mahali walipoweka kifungo, funguka, funguka, nasema pafunguke, nasema pafunguke katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme. Sante Bwana, kwa sababu umesema iwe, nayo inakuwa. Umesema iwe, nayo inakuwa. Umesema ndio, hakuna wa kupinga, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Wewe ni Bwana Mungu wa utukufu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Uweza wako endelee, malaika wako endelee, wakipita pande zote na kuondoa, na kuondoa kabisa kabisa kila kilichosimama, kila kilichokaa ambacho kimewekwa kwa njia za giza, kwa njia za giza na ila za wanadamu, zote haribika, bomoka, vunjika, toweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, nasikia kuendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba tu, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Bwana akuvike uwezo na nguvu zake, aendelee kuwezesha, aendelee kuwezesha, aendelee kukuinua, aendelee kukuinua, aendelee kukutegemaza kwa uweza wake na kwa nguvu zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Wewe ni mkuu sana, mtakatifu, mtakatifu, mwenye uweza wote na utukufu wote. Umejaa neema, umejaa rehema, umejaa neema, umejaa rehema, Yesu wetu, Mwokozi, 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 Mfalme, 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 Bwana wa mabwana, Bwana wa utukufu. Osana, Osana, narabosi irinda robosi rindireba rande na madori serinda osi irinda rabosi erebosi. Ndiyo Bwana, asante Baba kwa muda huu mzuri, asante kwa huduma hii ya Bwana. Endelea kutia nguvu watoto wako wanaendelea kuomba, watumishi wako wanapoendelea kuomba, endelea kutembea pamoja nao na nguvu zako na uweza wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Bwana. Endelea kubarikiwa, endelea kuwa huru kabisa na nguvu na amani toshelevu kwa jina la Yesu Kristo. Amina, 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 amina. Tutaendelea wakati mwingine, tutaendelea, tutaendelea. Wewe unasikia kuendelea kuomba, usiache, uendelee, endelea tu na ubarikiwe sana. Kumbuka pia jambo muhimu, kusubscribe kwenye YouTube channel hii, na pia nakukaribisha sana ibada ya Ijumaa saa 11:30. Kuanzia hapo tunakuwa na ibada, tunaendelea mpaka saa 2 kasoro, ibada ya maombi na maombezi. Karibu sana, ni pale Mbweni Maputo, Mbweni Maputo, karibu na kwa Halima Mdee kwenye shule ya Bright Brain Academy. Karibu hapo, tunaendelea na huduma. Karibu na Jumapili tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Jumapili wiki hii, karibu sana, saa 9:30 na kuendelea, tutamsifu sifu na kumwabudu Bwana. Ubarikiwe, endelea kutiwa nguvu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina, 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 amina.